You don't cry in front of a man. Why would you cry in front of a man? Don't cry in front of a man. You're a woman. Be strong. So never in my life will I say, "Did you break my heart?" Hapana. We sema, "Mbona uli break my heart?" And actually, don't say you broke my heart. Sema, if they cheated, say, "Why did you cheat? I'm leaving you." Leave them. There's plenty fishes in the sea. Simple. Why did you break my heart? Give me another sensible nini. Leave my dad alone. Simply leave my dad alone. Leave him alone. Leave my baba alone. I don't want you guys coming to say, "Oh, Kanyari this. Kanyari." Leave my baba alone. What has my baba done? Leave my dad alone. Leave my brother alone. Leave everyone alone. Focus on me. Wachana na hizi vitu. Waendi. Yeah. So, what if I tell you guys I have made a song and about my emotions and how I'm feeling, and I'm ready to release the song? Mtu asikie. Guys, do I look like a singer? Like mi ni mtu wa kusing? I'm not 13. What the hell? Guys, do I look like someone who's a singer? What if my mom left that nini, where talent yako ni kudance? Yes, but I can multitask. Do you know when God was making me, he was in a happy mood. He was like, I need to give. It's like God that day, he was just feeling, I can act, I can sing, I can, guys, me, I can't do anything. Tell me to do this, I can't do anything. You have so many talents. Let me tell you, when God was putting Kanyari and Betty Bayo to make me, he was, because you know, my dad, Aki, I've picked out the good traits. Me, my baba loves to talk. Me, I love to talk. We are like this in talking and tuko funny. So, you know, my baba has a sense of humor. My mom, you know, full of talents, confidence, all of that. Me and my baba has mad confidence. How can you go on stage and say, hey, my baba is something else, but I love him. Anyway, I'm full of talents, full of many, many things. I'm ready. Guys, I can make a song. Do we make a song on live? Do we make a song? Or should I present my song? What should I do? What should I do? I feel like I will sing mbaya. I don't know. You know, some of you people speaker for your phone. Some of the speakers for you people's phone is like shaky, shaky like this. So it might come out, my voice is good, but then it's coming out vibaya. So I sing kidogo. Hapana, I feel I'm scared. I would rather record. So if I sing vibaya, I can restart. But if it's on live, I have one chance. I can be flamed. People wanted to see the nails. This is called the nails. They're inspired by my mom because she loves this like nini style, especially this part. She did.
We guys, sijui niseme nini. Nimekuwa nikiwatch hizo live yenye Sky alikuwa live jana akiundress marafiki walikuwa mamake. And let me tell you, watu wenye mna support huyu mtoto mko na shida kwa akili, and very soon ama in the near future huyu mtoto atalia vibaya sana. Huyu mtoto anajitengenezea shida yenye hata iweza jitolea mbele yake. Okay, first of all, mnasema Sky ni sharp, ako courageous, confidence and all that, it's okay. But akona all those things at a very wrong age. You can't tell me marafiki walikuwa wa Betty Bayo, marafiki ambao Betty Bayo alikaa na wao over 10 good years ama hata before Sky azaliwe, a 12, a 13 year old kid atakuja asimame undress hao marafiki. Secondly, huyu mtoto anajua vizuri sana a lot of friends hawakuangi sawa na Tash. So visiting hawa watoto it will be very hard, itakuwa ngumu sana depending na vitu mamake alikuwa anawaambia. In life this girl kuna a lot of things I understand na ajui, and she's very ignorant. Anajaribu kukua rude, anajaribu kukua kimbelembele at a very young age na atalia. Si hawa watoto juzi venye mama yao amezikwa wamebaki na Shiro Stuart ule wa UK, wa UK. Si huyu Shiro aliwapeleka swimming pamoja na huyo baba yao. Si hawa watoto walilipiwa ticket wakaenda UK. Hata wakati Betty Bayo alikuwa hai, si hao watoto walikuwa wanashinda UK kwa Shiro Stuart walikuwa wanashinda huko.
Wanalipiwa ticket, wanaenda kushinda huko. Imagine going to a country to stay in your mom's best friend place. You are not even paying a hotel, you are not even paying any. Unaenda tu kwa rafiki ya mamako. Okay, huyu madam si amekuwa hapo for Betty Bayo for the longest time. Nishaona akielezea urafiki wake na Betty Bayo venye umetoka. And let me tell you, Sky is making a very very big mistake. And the person mwenye ana advise huyu mtoto akuja kwa social media kuadvise watu wazima, kusomea watu wazima, marafiki za mamake, watu ambao mamake amework na wao for the longest time, that person anakosea. Na wenye mnaenda kusifu huyu mtoto mkimwambia ati oh, go girl, you are sharp, you are this, you are this. Ni nyinyi tu mtakuja kutusi huyu msichana baadaye, huyu mtoto baadaye. Whatever Sky is doing is very wrong. And if wameagree kuishi na Tash, Tash should step in, apee huyu mtoto some morals, some manners, na afunze huyu mtoto jinsi ya kuishi na watu. Because tell me, at the age of 12 years, huyu mtoto anasema kwamba ni yeye alifukuza nani wao na usiku. Tell me, at the age of 13, 12 years, huyu mtoto ako na that courage ya kufukuza another person? Anamfukuza na usiku wa manane, around saa 6, saa 7, anafukuza mfanyikazi nje. What means at the age of 20 and 30 atakuwa amefika hata kuua, anaweza hata piga amalize mfanyikazi wake. Atakuwa that boss mwenye anapiga wafanyikazi wake kwa nyumba. Sky anafaa kufunzwa jinsi ya kukuwa humble, respectful to others. Sky anafaa kuonyeshwa that life si venye mtu anataka. Nimeona akiongea sana akisema oh, yeye haendi college, college inakuanga oh, sijui boring and overrated and not something like that. Huyu mtoto ana make a very big mistake. Na nimewatch hiyo video, nimemuwatch akiwa live jana nikafeel kulia. Na siku comment kitu, I was only watching. Ati if you have problem, me approach me sijui nini. I'm sorry to say this, but Sky ana turn out kukua very bad, very worse. Kuna sister ya Kanyari alikuwa anaitwa Starlet Wahu. And if Sky hata angaliwa vizuri, kwanza venye ashasema yeye aendi college, anamalizana sijui na Cambridge sijui 11 ya 11 na she's done. After ashasema hivyo, huyu mtoto ana choose the wrong path because anasoma curriculum ya nje, sijui Cambridge whatever. Hii wanaendanga from year 1 to year 11, and ukifika year 11 lazima uende ka course miaka zingine 2 before you go to university, which means anamaliza year 11 and she's done, and probably sahi ako year 11 depending on her age, and she's done. And then after hapo, huyu mtoto anafaa awekwe sense. Huyu mtoto ana Sky has a long way to go bwana. This kid has a long way to go when it comes to kuishi kwa hii dunia. Betty Bayo angekuwa hivi, hangekuwa anakumbukwa till today. If a mother was like this, hangekuwa anakumbukwa. Ati you never checked on us. Kwani time yenye walikuwa UK walikuwa kwa nani? Huyu Shiro Stuart ame make sure Sky ameenda hadi Canada, sijui whatever, akasign sijui deal ya nini. Sky going live on TikTok ku address grown-ups. That was very wrong. Very wrong. Alafu anaulizwa, are you okay with your family? Are you okay with shosho? Yeah, we are okay. As for me, I'm okay, I'm okay. Kuna msemo usema asiyefunzwa na mamake ama wazazi ama mamake, it means guardian, yeye hufunzwa na ulimwengu. Sky will be one of them. Hati wa maid hati nani alikuwa mbaya hata alikuwa anashika ndani mdomo. What was even that? It's okay, maybe Shiro alikosea kukuwa very concerned about you, and Sky should anafaa kuambiwa kitu yenye mtu mzima anaona, yeye haezi ona kama mtoto wa miaka yake haezi ona. And a lot of things watu wazima wana understand, she cannot be able to understand. She cannot be able to understand. Kama manipulation inakalianga watu wazima, tell me manipulation itakosa aje kuwork kwa mtu kama Sky? Manipulation ukalia watu wazima. Nyinyi mliona Shakahora, mtu anauza mali yake anajipeleka kwa msitu, anajistaff hadi anafariki. Hiyo ni manipulation ilikuwa imewekwa ndani yake. Tell me mtoto kama Sky Na anakuja kusomea watu. This kid should be very ashamed of herself. Bwana, mimi mtu asiniambia ati she is courageous, she is what? Courageous, it's okay. Confident is okay, sharp it's okay, but at a very wrong age, na anazitumia at a very wrong moments. We all know wenye washaifanya kazi ya nyumba, kudeal na teen inakuanga ngumu sana. Kudeal na teenagers inakuanga ngumu sana. So sasa kuja kutuambia tangu mamangu apasa hadi amekuwa rude hadi, kwani mamako alikuwa anaishi aje na huyo maid? Si that maid, that nani ameishi hapo tangu mamako akiwa hai. Mamako akiwa hai si ameishi hapo. Someone should warn Sky because hatakuja kulia baadaye, sooner or later. Whatever she is doing now, mazaa ataanza kuipata hapo mbeleni. You will think hatuhitaji marafiki za mamako, lakini you might need them more than your akili zako zinafikiria. And that time you will understand why tunakuambia kwamba whatever you are doing is very wrong. Choose your words wisely. Acha kusomea watu wazima. If wewe mwenye unakaa na yeye Tash amekuonyesha unaweza somea watu wazima, keti chini na yeye umsomee. Mimi hata saa hii nikiona unamwambia sijui whatever, it's okay venye unamuongeleshanga. Eh? Ati unaenda wapi kufanya nini? Hizo ongelesha Tash, but watu wale wengine wazima weka some little discipline na respect. Mamako hawezi kuwa aliishi na marafiki au marafiki zake for more than 20 years, 10 years, wameingia kwa music pamoja, alafu unakuja kudisrespect those people within 30 seconds za kufurahisha watu kwa social media. Haijaifanyika hivyo na haiwezi fanyika hivyo. Urafiki ya Betty Bayo na Shiru Stuart haiwezi kuwa itakuja kuharibiwa na wewe for less sijui whatever. Ati unamwambia leave my dad alone. Huyu mtoto aliniudhi bwana. Mimi naye mnitusi, but whatever she is doing now it's totally wrong bwana.